Shoprite.
Hii niyo mishipa midogo ya fahamu ambayo haipitishi damu vizuri, ndio maana kumbukumbu zinapotea, na akasema zitarejea kwa taratibu sana. Mimi kikubwa nachotaka ni msaada wa kihali na mali, haswa wa matibabu, na wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Sanaa wamuone huyu, kwa sababu ni mtu ambaye amehudumu sana kwenye nchi hii, mpaka enzi hizo wanapiga ondoka ondoka kaburu yoyo hizo nyimbo
Pole sana. Pole sana.
ili aweze kutibiwa hata kupatiwa daktari maalum. Wakati daktari kabisa anakuambia bwana, tukiandika kipimo hichi itawezekana kweli?
Tunaisaidia, lakini tunaomba nguvu za watu wote watusaidie.
Shoprite.
Mtazamaji wa Global TV Online, mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma kamera anaitwa Moltel, ndio amesababisha kuonekana kwa picha hii nzuri kweli kweli kwenye screen yako. Tumetembelea maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Lindi. Huku ndipo anapoishi mwanamuziki mashuhuri sana Salvador, ambaye amehudumu kwa muda mrefu kwenye mziki huu wa dansi na live bendi, na bendi yake inaitwa Hisia Sound ndio ambayo alikuwa anahudumu, lakini kwa sasa anasumbuliwa na maradhi. Imekuwaje? Amekaa kimya kwa muda mrefu, haonekani kwenye stage mbalimbali, kwenye matamasha mbalimbali. Basi kaa na sisi ili uweze kujua kinachomsibu ndugu yetu. Habari yako kaka? Pole sana na matatizo, pole sana.
Nitikia basi, mwambie asante.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona, si kama anafanya makusudi, ila hali yake ya kiafya haiko vizuri, hata kuzungumza anashindwa. Kwa maana hiyo, mke wake ndiye ambaye atazungumza mbadala wake. Mwanamuziki huyu mkongwe ambaye sasa hivi anasumbuliwa na maradhi. Ni maradhi gani? Basi mke anaweza kutuambia kinaga ubaga. Habari yako?
Nzuri.
Natamani kufahamu kwanza jina lako ni nani?
Mimi naitwa Asha Salvador, ni mke wa Salvador na pia ni mwanamuziki wa bendi ya Hisia Sound.
Kwa watazamaji wa Global TV, wale ambao labda walikuwa hawamfahamu Salvador, Salvador ni mtu wa aina gani kipindi kile ambapo yuko imara kweli kweli, kabla hajampata maradhi ambayo yanamsumbua, kabla hatujakwenda huko?
Salvador alikuwa ni mtu multi-purpose kwa sababu yeye ni mwanamuziki mahiri ambaye kwanza anatunga, anaimba, anapiga vyombo vyote kuanzia gitaa la solo, bass, rhythm, drums ya kikaa pia anapiga. Kinanda ndo usiseme, ndo kitu chake, mpaka akapewa jina la Faza Kidevu kwa sababu alikuwa anapiga kwa kidevu.
Umashuhuri wake umekuja kwa sababu ya kupiga vyombo vya muziki vyote, na ana uwezo wa kupiga kinanda mpaka kwa kidevu, akamuita Faza Kidevu. Nini haswa kinamsumbua Salvador?
Salvador ana tatizo la mishipa midogo midogo ya fahamu ambayo haipitishi damu vizuri. Na tatizo hilo limeenda kugundulika Muhimbili. Mpaka sasa hivi ni kiasi cha mwaka na nusu sasa nadhani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna attend pale Muhimbili clinic ndio tunapopata matibabu Muhimbili.
Tatizo hili lilianzaje anzaje mpaka kugundua kwamba Salvador anasumbuliwa na maradhi ya namna hii, na ni muda gani sasa hajapanda kwenye mastage kwa ajili ya kuhudumu kwenye kazi yake ya mziki na bendi yake ya Hisia Sound?
Yaani kupanda kwenye stage ni muda mrefu sasa hivi, muda mrefu sana. Na tatizo hili tuligundua kwamba mwenzetu ana matatizo ya kupoteza kumbukumbu baada ya kuwa akiweka kitu chake anasahau, au akila chakula anasahau. Saa nyingine ukimpa chakula anakuambia nishakula. Kwa hiyo tukajikuta kwamba huyu mtu hayuko sawa.
Ikabidi tumchukue tumpeleke hospitali ambako tulienda Mnazi Mmoja, tukafanya vipimo ambavyo wanaviweza pale Mnazi Mmoja. Baadaye wakatuhamishia Muhimbili, akasema inabidi akachekiwe zaidi Muhimbili badala ya kutupeleka Amana. Akasema Amana ukienda itachukua muda mrefu. Kwa hiyo tulipofika Muhimbili tukakutana na daktari. Daktari akatushauri tufanye kipimo cha MRI. Na kile kipimo tulifanya cha MRI tukapata majibu kwamba mishipa yake midogo ya kichwani haipitishi damu vizuri. Kwa hiyo tukaanza kupata matibabu. Ndio mpaka sasa hivi tunaendelea na matibabu, ila vipimo gharama zake ni juu sana. Kwa mfano MRI pale ni 550,000
Kipimo tu peke yake.
pimo tu. Na ambako tunaattend kliniki tulivyoanza mara ya kwanza ilikuwa 60,000 kumuona daktari kabla hujaambiwa matibabu ya aina yote. Ukija kwenye dawa ana dozi labda 3, kwa hiyo kila dozi ni shilingi 50,000. Kwa hiyo unajikuta lazima uwe na 200,000 ndio unaenda kuigusa Muhimbili. Hapo hujazungumzia usafiri, hujazungumzia kipimo kingine cha aina yoyote. Kwa hiyo gharama ni ziko juu sana.
Na hizi gharama ambazo za kumpeleka hospitali Salvador ni nani huwa analipia?
Hizo gharama ni familia inajitahidi kuchangia ili aweze kutibiwa. Saa nyingine tunakosa kwa sababu huwezi kuwa kila siku mchango huu ukapatikana. Kuna wakati zinakosekana, inabidi unasogeza siku mbele zipatikane pesa ili aende hospitali.
Kipimo kimefanyika na daktari alisemaje baada ya kipimo kufanyika? Nini kinamsumbua haswa?
Ni hiyo mishipa midogo ya fahamu ambayo haipitishi damu vizuri, ndio maana kumbukumbu zinapotea, na akasema zitarejea kwa taratibu sana, lakini kwa kutumia dawa kwa muda mrefu. Na changamoto nyingine ambayo tunaipata hapo kwenye hizo dawa, kuna wakati ukimpeleka akipewa hizo dawa, akija hapa anabadilika sana, anatetemeka, mnaingia tena wasiwasi, mnakimbiza hospitali, tunaambiwa ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tupo tunaendelea.
Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV kwamba Salvador mwanamuziki ambaye amehudumu kwa muda mrefu kwenye mziki wa live band na dance hapa nchini Tanzania, na matatizo ambayo yanamsumbua sasa hivi ni mgonjwa, yuko nyumbani na yeye ndiye baba wa familia, lakini mama ni huyu hapa ambaye pia kwa namna moja au nyingine inasemekana kwamba nyinyi wote mlikuwa mkiimba kwenye bendi moja. Hii imekaaje?
Imebidi tufunge kwa sababu huwezi kwenda kuperform usiku ukamwacha mgonjwa kama huyu ndani. Haiwezekani. Na kazi zetu unajua za bendi zetu za Tanzania ni utoke, upige pale, ulipwe, ndio muendelee na maisha. Kwa hiyo hali ndio hiyo kwamba sasa hivi hatuperform kabisa. Kwa sana ni kutegemea familia na mimi mwenyewe, ndio hicho. Nashukuru kwamba familia tuna mmoja, hicho ndio ambacho ninajivunia kidogo. Lakini hata hivyo bado haitoshi, kwa sababu gharama ni kubwa. Kuna wakati daktari kabisa anakuambia, bwana, ukiandika kipimo hichi itawezekana kweli? Bima. Bahati nzuri daktari alinishauri kama kwenye bima nikaulize kabisa bima. Je, bima itamsaidia au? Kwa sababu hata hizo dawa zake hazipatikani kabisa kwenye bima. Hazipatikani kabisa kwenye bima. Kwa hiyo akaniambia uangalie usije ukalipa milioni, mkalipa milioni ambako ingemsaidia kumtibia, wakati mnasubiri baada ya miezi mitatu ndio hiyo bima ianze kufanya kazi. Alafu hapo hapo ukishalipa ile milioni, huku tena ukija unaambiwa unatakiwa ulipie dawa. Kwa hiyo akaniambia angalia sana. Kwa hiyo sasa ni watu ambao tunalipa cash na bima zote ni za sana kumuona daktari. Basi na dawa ndogo ndogo sana, ndogo ndogo, sio hizi ambazo za kutibia kichwa.
Na daktari anasema inahitajika nini ili Salvador aweze kupata nguvu kama zamani? Ni kitu gani ambacho anahitaji zaidi Salvador?
Ni tiba na kuchekiwa sana na Na lishe. Kwa mfano kipindi cha nyuma hata ukimwekea chakula alikuwa hawezi kula, ni dawa zile zilimharibu kiasi kwamba hawezi kula. Lakini baadaye akambadilishia dawa, sasa hivi anakula. Kwenye kula kinachopatikana anakula vizuri, hana shida ya kwenye mambo ya kula. Ila changamoto kubwa ni katika matibabu. Kilio changu kikubwa ni kwamba tupate msaada.
Pole sana mamangu, usilie. Ni magumu tu ambayo unapitia kwa muda. Mwenyezi Mungu anasema watu wanapokuwa kwenye ndoa kuna wakati wa furaha na kuna wakati mwingine kuna shida, ndio watu wanazidi kushikana na kuonyesha lile huba lao kwa namna moja au nyingine. Naamini kabisa wewe ni mwanamke wa shoka ambaye unapambana. Kipindi hiki ambacho Salvador sasa yuko nyumbani, ni nani anatafuta kipato kwa ajili ya kuiendesha familia?
Kipato cha kwa ajili ya kula najitahidi, natoka pamoja na familia, tunasaidiana kwa karibu sote, na unajua sisi kama familia tunasapotiana kwa namna moja au nyingine. Lakini vile vile ni sasa na mtu wote mmeweka mayai kwenye kapu moja, kivunjika na maana yameteketea yote. Kwa hiyo tunapambana, napambana kwa njia moja au nyingine na familia. Inajitahidi, nashukuru sana.
Pole sana.
Asante.
Wanamuziki, mna vyama vyenu ambavyo vya kusaidiana pale mnapokuwa na matatizo. Taarifa za Salvador umezipeleka kwenye chama cha vyama vyenu vya muziki ili aweze kupata msaada na ikiwezekana apate matibabu?
Taarifa nishapeleka, nimepeleka muda mrefu kiasi kwamba nashukuru watu wa Chamudata waliwahi kuja, haswa mwenyekiti Luiza Mbutu pamoja na Saidi Kibiriti ambaye ni katibu, waliwahi kuja kumtembelea, kuja kumuona kihali, lakini kwa msaada kama msaada bado sijawahi kuona msaada huo wa aina yoyote kutoka kwenye hivi vyama vyetu. Na kwa sababu vyama kwenye tasnia hii nimekuwepo muda mrefu, vyama vyetu vingi havina chanzo cha mapato. Tunaweza tukalaumiana sana, labda wapige kelele kama hivyo walivyopiga kelele, kama wewe namba mwisho umepewa na mtu na wewe kichuna, labda wapige kelele kwa namna hiyo, kwa sababu hawana kitu cha kuingizia pesa, hawana ruzuku ya kiserikali. Sasa kama ungekuwa na ruzuku ya kiserikali, angalau wangesema sasa tuone tunawasaidiaje hao watu wa aina hii. Ila nimeona kuna jambo moja Chamudata wanajitahidi labda kuchangishana, kama hivi mtu kafa, unatoa kwenye mfuko wako wewe, sio kwamba chama kina mfuko wa kusaidia. Hakuna kitu kama hicho.
Pole sana.
Asante.
Na Salvador umebahatika kupata naye watoto wangapi?
Hiyo kwa sasa hivi huwa hatupendi kuiweka wazi kusema kweli. Kijamii sisi huwa hatujitangazi kwamba mna watoto wangapi, mna shilingi ngapi, mna nini. Mara nyingi huwa hatupendi kuiweka kwenye jamii sana.
Kwa watu ambao wanakutazama kupitia Global TV, unatamani uwaambie nini ili aweze kupata msaada mume wako Salvador?
Mimi kikubwa nachotaka ni msaada wa kihali na mali, haswa wa matibabu, na wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Sanaa wamuone huyu, kwa sababu ni mtu ambaye amehudumu sana kwenye nchi hii, mpaka enzi hizo wanapiga ondoka ondoka kaburu yoyo hizo nyimbo, kesha ifanyia sana nchi hii kazi. Pia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amwangalie kwa jicho la karibu.
Pole sana mamangu. Pole sana.
ili aweze kutibiwa, hata kupatiwa daktari maalum wa kuweza kumtibu.
Pole sana mama.
Asante.
Mama anapeleka kilio kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni mama mwenye moyo na roho ya kusaidia wengi. Tumeona jinsi anavyowasaidia wengi, basi amwangalie Salvador na ikiwezekana apate msaada wa madaktari aweze kutibiwa na kupatiwa vipimo na dawa na aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida na kuendelea na kazi yake ndani ya bendi yao ya Hisia Sound. Kipindi kile ambacho mlikuwa mkiimba wote kwa pamoja, tunahitaji tupate historia kidogo tu. Nini kilikuwa kinatokea kwenye bendi wakati wote mlikuwa mnaimba? Inasemekana kwamba mwaka 2001 mlishawahi kuchukua tuzo 4 hapa Tanzania na mkiibwaga Twanga Pepeta, nyinyi mkiwa wa kwanza, Twanga Pepeta wa pili. Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Naam, kuna ukweli kwa sababu mashindano hayo yaliandaliwa na wizara yetu ya habari, ilikuwa inaitwa Mashibota mwaka 2001, ambako tuliingia kwa kategori 4 ambazo zilikuwa ni ya Nyunyusa, Mwinamila, nyimbo bora yenye vionjo, vyombo vya kisasa ambayo ina vionjo vya asili ya Tanzania, pamoja na nyimbo ambayo inapigwa vyombo vitupu pia vina vionjo vya asili ya Tanzania. Kwa hiyo ile kulikuwa na kwamba tuliambiwa kuanzia mtu mmoja mpaka watu 15. Kwa hiyo sisi tulikuwa watu 4, wacheza show wawili na sisi wawili. Tuliweza kushinda tuzo zote. Twanga Pepeta waliweza kushinda namba 1 ile kupiga vyombo vitupu, lakini overall tukawa sisi Hisia Sound Band ambayo ndio bendi bora ya Tanzania mpaka sasa hivi. Ina maana hivi juzi tumesikia kulikuwa na mashindano haya ambayo wameshinda DDC, nini wanaita DDC Mlimani Park Original, sijui OG Sikinde OG. Kwa hiyo sisi tulikuwa overall kwa wakati ule.
Hongereni sana.
Asante.
Na kipindi hicho mlikuwa mkitamba na nyimbo gani haswa?
Sisi tulikuwa tunatamba na nyimbo moja inaitwa Kuomba Sikuzoea ambayo ina asili ya Kizaramo, na nyingine ni Mapendo ambayo ina asili ya ngoma ya Kusini, na nyingine Waenda Kule ambayo na ina vionjo vya Mwanza. Kwa hiyo imepigwa katika vyombo vya kisasa, lakini ukisikia mirindimo unajiona huko Mwanza.
Mama na baba wote ni wanamuziki na wanahudumu kwenye bendi ya Hisia Sound ambayo kwa sasa wamefunga kwa sababu tu ya maradhi yanayomsumbua mume pale. Lakini mama naye ni mwimbaji. Tukumbushe basi hata na nyimbo moja ya Hisia watu waweze kusikia sauti yako kama bado ipo imo.
Siku ikafika nikenda kwenye party, wamama wamefurika hata nafasi hupati, kila moja ameshika zawadi alionayo, akisubiri wakati shughuli ya kusifika.
Huyo ni mama mke wa Salvador ambaye wote kwa pamoja wanaimba kwenye bendi moja na mume wake anapiga vyombo vyote, lakini wana uwezo wa kuimba. Neno lako la mwisho kabisa ni lipi kwa ajili ya mumeo na watu wanaokutazama sasa hivi?
Mimi niseme tu wadau wote ambao wanamfahamu Salvador na wasiomfahamu, naomba sapoti yenu ili tumweze kumnyanyua huyu champion aendelee kufanya shughuli zake, na naomba mshikamano wa hali na mali kwa viongozi, wizara pamoja na taifa kwa ujumla, kwa sababu najua hata katibu wetu wa Baraza la Sanaa Mtu Mapana ni Mzee Mapana ni mtu msikivu na anaelewa fika. Naomba kilio chetu kisikike, waweze kumsaidia huyu apate daktari maalum wa kuweza kumtibia, kwa sababu hivi tunavyokwenda unakuta tunaenda tu kwa daktari huyu, kesho hayupo, utakutana na daktari huyu. Kwa hiyo tunaomba tupatiwe daktari maalum ikiwezekana. Hilo ndio neno langu.
Watu wanatamani kumchangia au watatamani kumchangia Salvador kwa sababu ni mtu mashuhuri na amehudumu kwenye bendi ya Hisia kwa muda mrefu na bendi mbalimbali hapa nchini Tanzania na amefanya makubwa. Labda wakitaka kumchangia au kumtafuta, wanamtafute kwenye namba gani?
Wakitaka kumtafuta Salvador au kumchangia chochote wanachojaliwa, watume katika namba 0713
0713 24 21 79.
24 21 79. Jina litatoka Asha Salvador.
Jina litatoka Asha Salvador. Mimi nikushukuru mama yangu.
Asante sana, nashukuru sana Global TV kwa kututembelea kwa moyo. Mungu awabariki.
Sawa dada, heshima yako.
Salama. Marahaba.
Labda watazamaji wanatamani kufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Fatma Sheikh, ndugu yake na Abdul Salvador.
Wewe na Salvador mpoje?
Baada ya kutoka Salvador nafuata mimi.
Wewe ni mdogo wake.
Ndio.
Labda uwaambie Watanzania ambao wanakutazama kupitia Global TV kwa kifupi tu maradhi ya Salvador, lakini familia inahitaji kitu gani ili kuweza kuokoa maisha ya Salvador?
Kwa kweli Salvador anaumwa. Tunachoomba wamsupport tu Salvador, wanamjua wasomjua, kutokana na matatizo yake.
Kipindi kile ambacho alikuwa mzima, yuko hapa nyumbani, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Alikuwa mtu mzuri tu, mchapakazi mzuri wa bendi.
Na kipindi hiki ambacho anaumwa, wanamuziki wenzake huwa wanakuja kumtembelea?
Wanamuziki wenzie, yani mimi kwa kuwa si sana na kwa sky natoka toka, lakini nasikia tu kaja mmoja mmoja wanakuja wanamuona wengine.
Neno lako la mwisho kabisa kwa watu wanaokutazama sasa hivi kwa ajili ya kaka yako.
Kwanza mimi nachoomba watu wote wanamjua Salvador na wasiomjua wamsaidie, maana yake wenyewe tunashughulika kumfuatilia hospitali, tunaisaidia, lakini tunaomba nguvu za watu wote watusaidie.
Asante sana. Dada wa Salvador ndivyo anavyomaliza yeye kwa kuomba msaada, apate msaada kaka yake, apate matibabu, apate dawa ili arudi kuimarika tena kama mwanzo na aanze kupanda kwenye bendi yake ya Hisia Sound na kuendelea kuhudumu kama ilivyokuwa mwanzo. Ni mwamba ambaye kiukweli kabisa ni mwimbaji bora na amechukua tuzo zaidi ya 4 na utunzi bora, lakini kama unavyojua kwamba nyimbo bora na nyingine nyingi mwaka 2001. Yeye mziki unaotumia kupiga unaitwa Sequencer. Ni mziki fulani hivi ambao sasa hivi umeshika kweli kweli jijini Dar es Salaam na East Africa kwa ujumla. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kwenye kona ya mtaa. Tulikuwa hapa mtaa wa Lindi na nyuma ya kamera mwamba kabisa naitwa Motel, ndio amesababisha hii picha iweze kusimama vizuri kweli kweli kwenye screen yako. Kipindi kingine wakati mwingine tukutane. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba reg mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.